Alex Ferguson wakati anakuja Manchester United alikuja na kitu kinaitwa Manchester United DNA. Dhamira kuu ni jinsi gani timu yake inatakiwa kucheza. Jioni moja wasaidizi wake ofisini aliwaita kisha akawaambia, nataka tufunge macho. Kitu pekee nione ni Manchester United kwenye ubora wake. Muda anaongea yote hayo tayari alikuwa na mawazo yake kichwani ni namna gani timu itacheza kwa playing style ipi, lakini alitaka kusikia mawazo ya wasaidizi wake, huenda wakawa na kitu cha tofauti na chenye faida kubwa na timu. Alianza kwa kusema kama tutafanya high pressing basi iwe kwa idadi kubwa na aggressive. Pia kuna muda utawapa wapinzani umiliki na kuwapiga kwenye nafasi wanazoacha kama tutakuwa vizuri kwenye counter, lakini tunaweza kucheza position football na kufanya building up kutoka chini. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Sir Alex Ferguson ndani ya Man United katika kipindi cha miaka 13 iliyopita. Na aliyoyapitia mengi vingi, lakini aliondoka kwa heshima, na leo tunasafiri mpaka Kariakoo, mitaa ya Msimbazi, maskani ya wanalunyasi, kisha napitia mafaili ya kocha Fadlu Davids toka ametua Simba Sports Club mpaka sasa. Fadlu alihitaji kwanza kuandaa timu, kila mchezaji kuwa imara na kuwa na idea kuhusu mbinu zake. Ndiyo maana mara nyingi alisisitiza timu bado haina utayari wa kucheza dakika 90, ila wachezaji walikuwa na idea ya kile kocha anachotaka kutoa kwao, kiasi chake walimpa licha ya ugeni mwingi. Fadlu mpaka sasa amefanikiwa kuiunganisha timu kwenye phase ya kwanza ambayo ni ulinzi na ndiyo tatizo kubwa la Simba msimu uliopita. Kisha yupo kwenye asilimia 60 ya kuunganisha phase ya pili, control au domination, na phase ya tatu ataki, kisha kuja kuviweka vyote kwa pamoja vifanye kazi. Binafsi naiona Simba ikifanya vitu viwili, Gegenpress na counter attack kwa nyakati tofauti. Kuna muda watakupresi kuanza juu na kuna muda watakupa position na kusubiri afanye makosa na uache nafasi wa kuadhibu, huku akiwa na haraka ama na uharaka wa matendo, lakini ufanisi bado haujawa bora. Kama Fadlu anapewa muda na kutoingiliwa majukumu yake, basi ataitengeneza Simba kuwa timu imara na tishio na kurejesha utawala wake. Mpaka sasa Simba imecheza mechi rasmi 6, imeshinda 4, sare 1, kipigo kimoja, wamefunga goli 11, wameruhusu goli 2. Hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hivyo Davids Fadlu apewe muda, apewe muda, kwani tunaamini kuna kitu ambacho atakifanya. Nini maoni yako? Niachie comment yako hapo chini kuhusiana na hichi ambacho nimekusogezea. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.